Hija mbali ya kuwa ni moja katika nguzo za Uislamu, lakini pia ni moja katika mambo ya wajibu. Na Muislamu ukisikia kitu wajibu, maana yake ukikitekeleza kwa ajili ya kumridhisha Allah anakulipa, na ukiacha kukitekeleza wakati kiko ndani ya uwezo wako atakuadhibu siku ya Kiyama. Na akitaka anaweza kuanza na wewe leo. Lakini pia tumeona hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitaja hija kuwa ni moja katika nguzo tano. Lakini pia tumeona Umar ibn al-Khattabi akiwa kiongozi wa Waislamu alivyolenga kwamba amefikiria apange mpango wa kuwaadamisha watu, aunde timu ya watu waende katika miji waangalie nani anaweza nani hawezi. Anayeweza lakini haendi hija aorodheshwe kwenye kundi la wanaolipa kodi, yani kundi la wale makafiri wanaolipa kodi wanaoishi katika nchi za Kiislamu wakiwa wamejichomeka, kumbe wao si Waislamu. Na hata ukisoma lile andiko lake amesema mwisho kabisa, ma hum bimuslimin, ma hum bimuslimin, hao si Waislamu. Uislamu itakuwaje? Mungu akwambie, ninakwambia lazima ukahiji kama una uwezo, alafu una uwezo wewe unang'ang'ana unakaidi. Hayo tuliyajua. Leo hii tuangalie Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake, wa atimul hajja wal umrata lillah, wa atimul hajja wal umrata lillah, natimizeni ibada ya hija na ibada ya umra, au ni mapacha. Wa atimul hajja wal umrata, na umra lillah, kwa ajili ya Allah, si vingine. Wakikuta alhaji, wakikuta hajati, usikasirike, sio tusi, lakini isiwe ndio lengo lako. Lengo lako wewe unajikakamua hapa, unajinyima, unajipinda ili kupata radhi za Allah. Kwa msingi huo, Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema ule mwaka wa hija ya mwisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaita hija ya kuaga, tulitoka sisi tukiwa tunaenda Makka. Kwenye msafara ule, yeye ndiyo kiongozi mkuu kama inavyopaswa kuwa, na umma wa Kiislamu tuliitikia na tulikuwa wengi sana. Lakini katika sisi kuna ambao walinuia waanze kutekeleza hija peke yake, ikishakamilika watahirimia tena baadaye umra peke yake. Ili ni kundi. Kuna kundi jingine waliamua waanze kutekeleza umra kwanza peke yake, ikishakamilika umra baadaye wakiwa Maka watanuia hija peke yake waikamilishe. Hawa wa kwanza wakimaliza hija watakuja fatisha umra. Hawa wa pili wakimaliza umra wataifatiliza hija. Mwisho wa yote kila mmoja anakuwa ameifanyia kazi kauli ya Allah, wa atimul hajja wal umrata lillah. Lakini kundi la tatu kuna ambaye amenuia afanye hija na umra viende sambamba kama mataruma ya reli vile, ikikunja hii imekuja, ikirudi hii imerudi. Na njia tatu zote hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliziruhusu zifanyike, kila mmoja ikawa anaangalia wasaa wake. Mama Aisha anasema, ama wale walioamua kufanya umra kwanza baadaye ndio waje kwenye hija, walipofika Maka wakamaliza mambo ya umra, kisha wakanyoa au kupunguza, wakatulia, wakawa wanasubiri tena mwezi 8 waanze upya.
Ama wale waliofanya hija na umra viende pamoja kama mataruma ya reli, wale waliendelea kuwa hivyo mpaka mwisho wa safari yao. Ama wale walioamua kuanza hija waliendelea hivyo mpaka walipomaliza mambo ya hija, baadaye wakaenda tena kwenye vituo vya karibu wakanuia hija umra peke yake wakakamilisha. Swali aliuliza mmoja wa mahujaji wetu jana, mzee Mkiraru, hivi sisi tunaenda na mfumo gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana kawaida moja, na hii ni nzuri mtu katika maisha yake ajiwekee kama ni principle yake. Mtume wa Mwenyezi Mungu hakuwa anahiarishwa kuyafanya mambo mawili, fanya hili au fanya hili. Ikiwa anaambiwa na Mwenyezi Mungu fanya hili, ukitaka fanya hivi, ukitaka fanya hivi, uko huru. Ikitokea ofa kama hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anachagua kile ambacho anaweza kukifanya kwa urahisi kuliko kingine, mradi tu hakuna madhambi ndani yake. Sasa ukiangalia mifumo hii ya hija, wa kuanza hija kwanza, baadaye ukimaliza mambo yote ya hija, baadaye unakuja nuia umra peke yake. Mtindo huu unaitwa ifradi. Ifradi ni kufanya kitu kimoja peke yake. Huyu alitekeleza hija peke yake, kaingia Maka pale na maguo yake na kila kitu, kafanya mambo yote ya hija mpaka yakamalizika. Tip. Kabla hajaondoka akaenda tena kwenye kituo kilichokuwa karibu Maka pale, akainuia umra peke yake, akaanza tena kuja kutufu kufanya nini sijui mpaka akamaliza. Hii inaitwa ifradi. Lakini kuna nyingine ananuia hija na umra avifanye kwa wakati mmoja. Yale matendo huwa yanabebana, wakati mwingine yanabebana, kama mtu alofunga tela vile, hiki kikata kona na hichi kinafuata, akimaliza kamaliza vyote. Lakini kazi yake ni kwamba kama utatoka Tanzania tarehe kadha, uwe hivyo hivyo, huna fursa yote mpaka ifikie mwezi 10 nao huko. Kwa uzoefu tulio nao kwa mahujaji wa Tanzania na fursa walizonazo, hiyo ni shida kubwa kweli kweli kwao. Sasa kilichokuwa kina nafuu kwao ni kuhirimia hija ambayo toka enzi ya maswahaba, bali Qur'ani yenyewe wanaita hija ya tamattu. Anahiji mtu lakini akiwa kwa kiasi kikubwa ana relax, hakufungwa sana ikawa hafurukuti. Inaitwa tamattu. Faman tamatta'a bil umrati ila alhaji famastaysara min alhadi. Kwa nini tamattu ni hija? Unahiji ukiwa unastarehe, hujabanwa kupindukia, hujakuwa na taharuki. Hija hii unaanza umra peke yake, unaanza umra, ukifika Maka unafanya shughuli zako za kuhakikisha umefika hapa ndio kambini. Afya inaruhusu? Hapana, nimechoka, lete panado. Baadaye ndio baadaye, twende Alkaaba hii hapa na tuanze. Kwa kuwa nia ilikishakuwa toka kule, itafuatia hiki na hiki na hiki. Ukishamaliza umra siku hiyo hiyo unatoa ihram zako, unavaa nguo za kawaida, unafanya mambo yako ya kawaida. Hakuna mwiko wa kucha, wala hakuna mwiko wa mafuta mazuri, wala hakuna mwiko wa sabuni ya kunukia, wala hakuna mwiko wa kuvaa jinzi. Unatembea mitaani Maka al-Mukarrama, unafanya itikafu, unaswali swala tano zako kwa taratibu zako. Kama una ndugu na jamaa zako unawatembelea, je, mmefikia wapi kule? Ikifika mwezi 8 hapo sasa unaanza tena, unanuia hija peke yake.
Umra ishakamilika. Sasa hii aina ya tamattu, kwa kweli taasisi karibu zote za Kitanzania na za Afrika Mashariki huwa wanachagua hii kwa sababu ule muda wetu wa kukaa kule umepimwa mdogo, lakini hizo nyingine zina majambo mengi sana kupita kiwango. Sasa kwa kuwa zote hizi Mtume Mwenyezi Mungu ameziruhusu na Mwenyezi Mungu anataka ufanye kile unachoweza kufanya kwa ufanisi. Sababu hiyo tu, kama ninavyokuambia, wengine tunakuta mtu kavaa kaptura Mina pale kuna hoi hoi, wakati wa kulala watu wanazoea, mtu anajifunika kuanzia dole gumba mpaka sasa mwiko ni kama unyago vile. Sasa kwa kuwa sisi mfumo wa tamattu au tuna peke yake, ningependa tutumie fursa hii leo, Allah akipenda, tujikite namna ya utekelezaji wa umra. Umra tu, na wanaofanya umra ni watu aina kuu mbili, ingawaje yuko na watatu. Kwanza ni wale wanaofanya katika siku za kawaida. Kuna watu wameenda mwezi wa Ramadhani, wengine walienda Shaabani, na kila mara umra watu wanakwenda, si ndio? Wanafanyaje wale? Lakini sisi pia kwenye huu mfumo wa hija tamattu'i tutaifanya umra peke yake. Inafanywaje? Ukishajua hivi, siku yoyote ukisema nitaenda umra, basi ujue kile tutachokisema ndio kitachofanywa, kwa sababu mfumo wa umra ni mmoja. Lakini uzuri wa pili, tukikuelekeza Alkaaba inazungukwa hivi, Safa na Marwa watu wanaenda hivi, hivyo ndivyo utakavyokuja tufu pale wa hija, hivyo ndio utakaofanya. Yaani maana yale matendo yanabadilika hadhi tu, lakini utendaji ni mmoja. Anapozunguka Alkaaba mtu kwenye umra ndivyo anavyozunguka kwenye hija. Anapokunywa Zamzam mtu kwa umra ndio anapokunywa kwenye hija. Anaposwali rakaa mbili makamu Ibrahim kwenye umra ndivyo anavyosali kwenye hija. Anapotembea Safa na Marwa kwenye